Anasema kuwa wewe wifi yangu unatembea na Kibo. Wifi, mimi nitembea na kakangu?
Wewe ubaya ubaya mzee. Na ndio maana nikakutafuta wewe. Nikajua kabisa nikimtafuta Jafari swala langu limekwisha. Lina ndo aliyemshauri kaka yako Kibo aende kwa mganga.
Kaka nisamee. Na wazazi wangu mnisamee huko mliko. Mimi nimeshindwa.
Ni nini hatima yangu? Naiponyaje roho yangu?
Hivi Kibo, Kiboga yupo?
Mboga katoka kaenda sokoni. Alafu mpenzi wangu, mbona umekuja una hasira kishenzi? Shida ni nini?
Usiniambie shida ni nini na wakati hutaki kuniambia kinachoendelea.
Mpenzi wangu, mimi sikuelewi tangia umefika, sijakuelewa hata mara moja. Shida ni nini? Kitu gani ambacho umeambiwa huko mtaani ambacho kinakufanya wewe unakuwa na hasira kiasi hicho? Ni nini?
Maneno nasikia kuhusu wewe mengi, mengi sana. Huku Kibo, huku Kibo. Hivi Kibo una tatizo gani? Una tatizo gani Kibo? Ungekuwa uko sawa na hauna tatizo lolote, nisingekuwa nakukuta una mawazo muda wote. Mtu unakaaje peke yako unaanza kujiongelesha mwenyewe? Na kila nikikuuliza unaniambia kama hivi hivi Kibo, una shida gani? Na kukuta siku hizi kwanza sikuelewi, mara unajiongelesha peke yako. Kibo, Kibo mbona saizi unakuwa umebadilika kiasi hiko?
Mpenzi wangu, nielewe. Maneno ya watu ya nini?
Alafu isitoshe Kibo, nimesikia umelala na mdogo wako, hiyo inakaje?
Mimi? Nilale na mdogo wangu mimi? Ah, mpenzi wangu, siwezi kufanya kitu kama hicho mimi. Mimi nitembee na mdogo wangu? Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Niamini mimi kama mpenzi wako.
Hapo utatimiza masharti. Unajifanya uelewe.
Kibo. Kibo. Ha, jamani. Kibo.
Maisha haya ni kama vita, kuishi ni bahati, kufa ni uhakika. Mateso na shida vinatuangamiza, mwanga hatupati, limetanda giza. Afadhali kwetu hakuna, hatuna cha kujivuna. Umasikini unatuumiza, tunaishi kwa kujivuta. Maumivu ni mengi, marafiki wamechenji, sapoti hatupati, mapenzi hayatutaki, hazishikiki hata chenji, hatupati heri. Tamaa inaua.
Wewe Jafari.
Naam.
Mimi bwana nimekuita huko. Nataka unisaidie jambo moja. Kama unavyojua, mimi Kibo mwanangu sana. Na sijaanza leo urafiki wa mimi na Kibo. Mimi mishe zangu za kupoa mchanga mtoni, au sio? Bosi kuna mchongo kaniunganisha juzi. Na ule mchongo inatokea mimi nipakie gari. Lakini katika mimi wanavyoniamini, wakasema kama vipi utamposti mwenzako
Mmoja.
Mimi nikaona sio mbaya mwanangu. Nikatisha natakiwa nipige hiyo kazi juzi. Lakini huwezi amini, mimi Kibo ni mwanangu sana. Ameenda amenichomekea kwa bosi mwanangu. Katika kunichomekea kwa bosi, bosi kanirusha mchongo.
Rafiki yako huyu huyu Kibo?
Oya kanichomesha kwa bosi. Oya. Kibo ni mnafiki. Amenichomekea mchongo kwa bosi.
Bosi kaninyusha mchongo mwanangu. Nibaki hewani kama unavyoniona.
Sio Kibo ni rafiki yako?
Wewe mwanangu wewe. Yaani tukitoka kwenye urafiki ndo kama alivyonifanyia hivi. Kwa mimi hapa nimekuita na nahitaji unisaidie kazi moja tu.
Kazi ipi?
Wewe ubaya ubaya mzee. Na ndo maana nikakutafuta wewe. Nikajua kabisa nikimtafuta Jafari swala langu limekwisha. Jafari wewe si unaoni wako?
Ndio.
Na ni wazee wa kazi.
Yaani vibaya mno.
Wewe mimi nakubali sana mzee, umetisha. Sasa sikia.
Ndio.
Mimi nataka nikupe kazi. Mimi na hatuwezi tukashindana kwa lolote lile. Panga watu wako. Wewe andaa kikosi. Yaani popote mtakapomkuta Kibo. Wewe Jafari, mimi nakuamini kinoma. Yaani hakikisha mmemgonga. Yaani mmepiga mmeua. Sijui umenielewa hapo?
Kibo rafiki yako huyu huyu.
Wewe vipi mjomba?
Tukamfanyia hilo swala.
Wewe kwa mpesi kuchanganya basi. Elewa amenifanyia ubaya.
Basi poa.
Kwa nimekwambia mkimkuta hakikisha mnapiga mnaua. Ikishindikana kumuua. Wewe yani taarifa zinazonifikia mimi ni kwamba yupo hoi. Wewe mwanangu, nimesema piga
Piga ua.
na kama ikishindikana kumuua basi hakikisha katika viungo vyote vya mwilini mwake kimoja au viwili hakipo.
Ndio.
Yaani unapotoa mguu eneo la tukio, unaponifuata
Ndio.
niwe napata ni taarifa zenye bashasha moyoni mwangu kama alivyonifanyia yeye. Na mtani ni watu wengi sana. Kwa nini siwaite nimekuita Jafari? Wewe mwanangu, nakuamini na nina imani kwenye hili hutoniangusha.
Basi poa.
Sawa mzee, limeisha hilo.
Unaweza kuwa na rafiki ukamuweka moyoni, ukiamini ndo rafiki akufae maishani, kumbe unaishi na mnafiki mwenye jeraha moyoni, unakuta mipango yako haifiki na sababu hiyo ni rafiki. Oh rafiki, ah, rafiki, oh rafiki. Marafiki wengine wanatushauri kutupoteza, na wenda pengine wanajua tukifanikiwa tutawakera, na wengine wanapenda kuona tunateseka, wakituombea kupoteza, ili daima tubaki tuki.
Abe.
Karibu wifi.
Asante wifi yangu, naona unaoshaosha vyombo.
Wifi, si unajua tena kazi za nyumbani hizi.
Basi mimi wifi nimekuja hapa na maongezi na wewe.
Karibu tu tukaongee ndani.
Hamna wifi yangu, mpaka tuanze kwenda ndani. Hata hapa hapa tu tunaweza tukaongea. Si tupo wawili tu, kwani yupo Kibo?
Ah, katoka mara moja.
Hapa tu panatosha, hata usijali.
Karibu.
Wifi, unajua mimi saizi na nyie sisi ni kama ndugu eh?
Ndiyo najua.
Sisi ni ndugu kwa sababu unajua kabisa mimi na Kibo ni kitu kimoja. Alafu isitoshe unajua kabisa mimi na Kibo tuna malengo mengi sana.
Ndiyo najua.
Actually sisi sasa hivi tunaishi kama ndugu, na ndio maana nikaona si vema nije asubuhi hii nikuulize wifi yangu. Lakini naomba usijisikie vibaya.
Uliza tu, hamna shida yoyote, wewe uliza hivi.
Sawa. Unajua huko mtaani yani kila sehemu ukipita ni maneno mengi sana yamesambaa. Eti wanasema kuwa wewe wifi yangu unatembea na Kibo.
Wifi, mimi nitembee na kakangu? Si laana hiyo wifi. Hakiwezekani kabisa hicho kitu. Mimi siwezi kabisa kutembea na kakangu. Hadi wewe wifi umeamini?
Eh? Hapana wifi yangu, sio kwamba nimeamini hilo jambo. Hilo jambo sijaamini kabisa, na ndio maana nikasema si vema nikufuate wifi yangu nikuulize.
Yaani wifi, katika vitu ambavyo siwezi kuvifanya na hicho kipo. Mimi siwezi kabisa kutembea na kakaangu wifi.
Lakini wifi yangu usijisikie vibaya. Usijisikie vibaya wifi yangu. Au tu ni maneno ya watu, watabaki kuwa maneno ya watu. Walimwengu wanaongea mengi.
Wanaongea mengi mno. Na ndio maana nikaona sio mbaya nije nikuulize wifi yangu kama nitakuwa nimekukera samani. Lakini wifi yangu, si unajua tena mimi nakuamini sana pamoja. Najua uwezo ukafanya hilo jambo, hauwezi ukafanya.
Yaani mimi kufanya hicho kitu siwezi. Mimi nitatembeaje kwa watu? Yaani nitaishije? Watu watanichukuliaje mimi? Yaani nifanye hicho kitu hivi yangu. Yaani haiwezekani kabisa. Yaani haiwezekani wifi.
Mambo ya ulimwengu ni mengi wifi yangu. Sawa, usijisikie vibaya. Haya wifi yangu, basi mimi ngoja niende zangu nyumbani, si unajua tena. Hapa ni karibu, kwa hiyo nikasema niegeshe tu mlango. Mimi naenda wifi.
Haya wifi.
Usikie vibaya bana wifi, kuwa tu na amani sawa? Kuwa na amani mamangu. Haya mimi naenda. Haya wifi, karibu. Asante, mimi naomba nikuache. Sawa. Haya, kuwa na amani bana, uwe na asubuhi njema wifi yangu. Usijali. Je, upo Songwe Mbeya na unahitaji chakula? Sisi France Mbuzi Choma tupo kwa ajili yako. Tunakuletea vyakula tofauti tofauti kama vile kuku choma, mbuzi choma, chipsi yai, mishikaki na vingine vingi. Lakini pia chakula pendwa cha Kitanzania, ugali pia unapatikana hapa. Alafu kingine usichokijua.
Tunakuletea popote pale ulipo kwa namba moja tu, tunakufikishia popote pale ulipo. Enjoy na Fransi Mbuzi Choma.
Uwe Fransi, ongeza nyingine.
Kwa nini mimi maumivu na mimi makosa ni kwangu mimi, siishi kwa amani jamani, naumia moyoni. Nini hatima yangu? Ni upi mwisho wangu? Ni ipi tamati yangu? Ni nini hatima yangu? Hatima, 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 hatima. Hatima, hatima. Hatima, hatima. Hatima, hatima. Moyo umepondeka, dunia inanibeza, jasho linanitoka, natamani hata kutoweka. Marafiki wananicheka, dunia nzima inanitesa, ninashindwa hata kucheka, ulimwengu umenizesha. Ni nini hatima yangu? Nifanye nini mimi? Nifanye jambo lipi? Nifanye maamuzi gani? Aiye, mbona sina furaha?
Jeraha.
Kakaangu nisamehe kaka. Mimi nimeshindwa kuvumilia. Nisamehe sana kaka. Nimeshindwa kuvumilia hii aibu kakaangu. Kila nakotembea, nakopita mimi, nakosa marafiki, nakosa kuongea naye kwa sababu ya hii aibu kakaangu. Naomba unisamehe. Kaka nisamehe. Na wazazi wangu mnisamehe huko mliko. Mimi nimeshindwa. Nimeshindwa kuvumilia.
We binti. We binti. Nini? Eh? Una shida gani? Ah. Una shida gani binti? Kuna shida gani?
Ni stori ndefu sana mamangu.
Pole, twende. Twende kaniambie, twende. Twende nyumbani, twende. Twende nyumbani ukanieleze kilichokusibu. Eh? Nini shida? Hmm?
Hii dunia ina
Ndio hivyo mama.
Pole mwanangu. Pole sana binti yangu. Kumbe ndo hivyo. Ndo unataka kujiua kwa ajili ya hilo? Hmm? Usikate tamaa binti yangu. Maisha ndo yalivyo. Unapotaka kujiua sio kitu kizuri, Mungu hapendi. Unanielewa? Mungu hapendi. Maana hata utakapokufa hivi unavyosema maisha magumu. Leo ukifa hata huko utayakuta maisha ni magumu. Maana unaenda jehanamu. Duniani hapa unateseka mateso. Hapana mateso hapa duniani. Jibidiishe ufanye kazi ili upate maisha mazuri. Lakini kujiua sio jibu. Maana ukijiua utaadhibiwa, utaenda jehanamu. Kwa hiyo muogope Mungu mwanangu. Kujiua hairuhusiwi. Umenielewa? Mateso yana mwisho. Unasikia binti yangu? Usije ukarudia tena. Mwanangu, mimi nakuahidi nitakuwa ni mama bora kwako, nitakuwa ni mama yako. Ukipata shida ya aina yoyote nishirikishe. Ila sali sana, mkumbuke Mungu, kabidhi maisha yako kwa Mungu. Umenielewa?
Ndio nimesikia.
Nadhani nyumbani nimeshakupitisha, umeshapafahamu. Kwa hiyo kukiwa na shida yoyote usisite kuja. Umesikia? Karibu sana. Usipate shida mwanangu.
Asante. Sawa.
Haya mwanangu.
Karibu mama.
Asante.
Saido.
Naam, niambie.
Mambo.
Shwari.
Shwari.
Mbona umechelewa hivyo nikataka niondoke mimi?
Amna bwana, kuna sehemu tu nilipitia mara moja.
Oh.
Alafu mbona leo umenishangaza? Umenitia huku kati siku zote nimezoea unakuja nyumbani tunaongea kwa amani.
Unaniogopesha?
Ni kweli. Hata hivyo ningekuja nyumbani. Lakini hiki kitu ninachoenda kukuambia isingependeza tuongelee nyumbani au watu wengine wangesikia.
Kuna nini?
Najua kuna siri nzito ambayo wewe huifahamu. Hivi mnajua anayeenda kuharibu maisha yenu ni nani?
Anaharibu maisha yetu kivipi yani?
Kiboga. Kibo mimi ni rafiki yangu sana. Hivyo sipendi kuona anaharibika na mimi nipo. Yule mwanamke aliye naye Kibo sio mtu sahihi kwake.
Kaka, hebu nieleze, yani nenda kwenye key point. Yaani unajua sikuelewi unazunguka ni nini? Sikuelewi, yani ongea. Ongea yani kitu direct.
Kiboga, Lina ni mwanamke anayependa vitu vya gharama. Lina ni mwanamke anayependa vitu vikubwa. Yaani kiufupi ni kwamba Lina anapenda aonekane kwa watu kuwa ana mpenzi ambaye anajimudu sana, hali ambayo inampelekea Kibo kufanya maamuzi ya ajabu. Na huwezi amini kwenye hilo, Lina ndo aliyemshauri kaka yako Kibo aende kwa mganga.
Lina? Kaka, unajua mimi sielewi. Yaani Lina huyo yani amshauri kaka aende kwa mganga kweli?
Lina huyo huyo. Lina imefika stage mpaka akawa ananitongoza mimi. Lina ananihitaji mimi, anasema Kibo anamtengenezea mazingira ya kupata pesa. Lakini mimi ni rafiki mwema kwa Kibo, nikaona haiwezekani nimsaliti Kibo kisa mwanamke. Alafu isitoshe Lina ametoka kwa ametukuta mimi na Kibo bado ni marafiki. Nikasema haiwezekani. Na ndio maana Lina mpaka leo hii ananichukia sana mimi kwa kuwa nilimkataa kimapenzi. Sasa mimi nikiwa kama rafiki wa Kibo, nitakuwa rafiki gani ambaye hili nalifumbia? Kumbuka kwenye familia yenu mpo wawili tu, wewe ndo mama yake Kibo na wewe ndo baba yake Kibo vile vile. Na ndio maana nimekuita huku nikueleze juu ya hili. Alafu isitoshe mdogo wangu, nadhani unamuona kakako saizi ni mtu mwenye kushtuka sana, yaani ni mtu mwenye mambo ya ajabu ajabu sana. Unavyofikiri chanzo ni nani? Chanzo ni huyo Lina. Yaani Lina anachokifanya, anamloga kaka yako achanganyikiwe apate mali zenu. Wewe ni mdogo wa Kibo, lakini vile vile ni mdogo wangu. Maumivu nayo yapata, bila shaka ndo maumivu nayo yapata. Hakikisha unawachanisha Kibo na Lina. Najua mimi nikimwambia Kibo hawezi akanielewa na hawezi akaniamini. Kwa sababu nini? Anampenda sana Lina. Na mimi sio mara ya kwanza kusikia Lina anatamka mpaka kwa marafiki zake. Na naona kabisa huu mwenendo Kibo anakoelekea. Kiboga, unapenda siku ya siku utange tange, ukose mahali pa kuishi. Niamini mimi, Kibo atakuja auze ile nyumba yenu. Na wakati huo akiuza tu nyumba yenu, hivyo nafikiri Lina bado ataendelea kumng'ang'ania. Sasa hapo ndipo wewe pa kutangatanga. Kumbuka ni mtoto wa kike, alafu yeye ni mtoto wa kiume, analala popote. Ila haya niliyokuambia hapa yafanyie kazi. Nafanya juu chini. Next time utakapokuja au tutakapoonana mimi na wewe, nataka nisikie taarifa za kusemaje umefanikiwa kuachisha.
Kakangu, mimi nimekuelewa. Na kuhusu hilo nitalifanyia kazi. Yaani Lina huyu. Huyu Lina huyu.
Huyu Lina unayemwamini. Yaani anadiriki mpaka kutugombanisha mimi na Kibo. Kweli inaniuma sana. Na kwenye hiki kitu, mdogo wangu Kiboga, fanya juu chini. Usimwambie kaka yako. Kaka yako anapelekeshwa na mapenzi. Hivyo basi, utakapomfikishia hizi taarifa, lazima mtagombana. Kwa hiyo hili jambo fanya wewe kama wewe.
Sawa kaka.
Sawa.
Sawa.
Haya basi mdogo wangu, unaweza kaenda. Ni hayo tu. Na kama kuna lingine lolote basi tuwasiliane.
Unaweza kuwa na rafiki ukamuweka moyoni, ukiamini ndo rafiki akufae maishani, kumbe unaishi na mnafiki mwenye jeraha moyoni, unakuta mipango yako haifiki na sababu hiyo ni rafiki. Oh, rafiki, rafiki.
Oh, rafiki. Marafiki wengine wanatushauri kutupoteza, na wenda pengine.
Je, upo Songwe Mbeya na unahitaji chakula? Sisi France Mbuzi Choma tupo kwa ajili yako. Tunakuletea vyakula tofauti tofauti kama vile kuku choma, mbuzi choma, chipsi yai, mishikaki na vingine vingi. Lakini pia chakula pendwa cha Kitanzania, ugali pia unapatikana hapa. Alafu kingine usichokijua.
Tunakuletea popote pale ulipo. Kwa namba moja tu tunakufikishia popote pale ulipo. Enjoy na Fransi Mbuzi Choma.
Uwe Fransi, ongeza nyingine.